Msingi Mzimu, Mikumi pamoja na shule za Mzimuni Sekondari zimekabidhiwa mashine kubwa ya kisasa ya kudurufu karatasi photocopy machine yenye thamani ya shilingi milioni 3.5 ili zitumike kwa ajili ya kudurufu mitihani ya mihula katika shule hizo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Mashine hiyo ya kudurufu imetolewa na diwani wa kata ya Mzimuni Manfred Lioto kutokana na changamoto kubwa ya kudurufu mitihani katika shule hizo tatu na kusababisha kutumia gharama kubwa kutoa kopi nje ya maeneo ya shule.
Ukiwa na vitendea kazi, vifaa kazi vya kufundishia, wanafunzi wanaelewa haraka na kirahisi. Hilo nimeligundua na ahidi tena hapa, mahitaji yanavyozidi kuonekana tutakuwa tunasaidiana. Sasa naomba wazazi tushirikiane na walimu kuwawezesha walimu kurahisisha namna bora ya kufundisha watoto wetu.
Akizungumza katika hafla hiyo fupi, mwakilishi wa afisa elimu wilaya ya Kinondoni Caleb Chimwejo amewataka walimu wao kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kwa kuwa serikali na wadau mbalimbali wamekuwa wakisaidia vifaa ili kuboresha kazi zao.
Fanya kazi kwa bidii, usisubiri kusukumwa wala kugombezwa wala kusimamiwa, ndipo utakapoweza kufurahia ualimu. Lakini kwa upande wa wanafunzi wangu, maisha unatengeneza yako, utengenezi ya mzazi wako.
Changamoto ya kwetu sisi katika uzalishaji wa mitihani ilikuwa ni kubwa. Tulikuwa tunalazimika kwenda shule za jirani kama shule ya sekondari Kigogo ambao ni marafiki zetu wa karibu kwa ajili ya kuzalisha mitihani yetu ya nusu muhula, mitihani ya muhula. Lakini baada ya kupata mashine hii ya kuzalishia mtihani itatusaidia sana, kwa sababu hata gharama za kutoka hapa kwenda kule, mtihani unatakiwa uwe ni siri. Kwa hiyo hata uzalishaji wake ni vizuri ukafanyika katika eneo ambalo ni karibu na shuleni. Kwa hiyo
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji.